Haya, narudi kwa hii ya Endarasha Academy. I think last tuliona walikuwa wameshajenga madormitory kadhaa. Vile walijenga wakasema after one week watafungua hizo madormitory. Na mimi kwangu nilisema vizuri, hakuna haja ya kufungua na tujapata solution ya ile moto na serikali. Juzi wakasema wajafungua, na mimi sitaki wafungue. Na hata wakifungua, ule mzazi mwenye ako na akili apeleke arudishe mtoto huko. Hiyo ndio kitu naweza ambia tu wazazi wa Endarasha Academy. Na mimi nataka nirudia nikisema hivi. Nyinyi mnatuambia tu mjafungua madormitory, lakini mjaituambia wale watoto wenye walipotea 70 walipatikana. Lakini maneno mahali pa kufungua kukataa kufungua madormitory, hapo ndio mmekazia sana. Chanzo ya moto mjaisema mpaka wa leo. Hamjaisema. Alafu sasa wewe umefungulia mtu, umefungua dormitory, mtoto arudi shule. Ujui nini bado iko pale. Na damu ilimwagika pale. Alafu nakuja kusema hii kitu hata mfungue next year, msipofungua hakuna haja mzazi apeleke mtoto kwa hiyo shule. Hiyo shule si mara ya kwanza ikichomeka. Mimi nasema nikirudia hivi, naweza rudi kwa serikali hivi nikisema hivi. Serikali wako na hii kitu yenye unasikianga viongozi wanaingia kwa muda, anaingia kwa uongozi na anaanza kumeza watu na kumwaga damu za watoto. Hii ndio inakujia hapo. Juu tuliona nini Kenyatta University hapo watoto walikufa wengi, walipatikana, ajali ilipatikana wakakufa. Moi University the same, Kapsabet. Tunakuja kumalizana na Endarasha Academy. Endarasha Academy ndio hiyo, watoto wenye waliumia, wenye hata wenye walipotea, serikali haijaiongelea. Alafu unakuja unapata mnatuambia ati nyinyi mnafanyanga ile, mnasemanga mnafanya bado investigation muone chanzo ya moto. Hamjaiona na hamjaipata na kiini ni gani? So mimi naambia wazazi, mkijaribu tu akisema tu siku yenye wanasema wanaenda kufungua ile Endarasha Academy, fanyeni hivi, msipeleke pale watoto waishi pale, either watoto waendange wakirudi. Na wale wazazi wenye wako mbali na watoto wao wenye walikuwa wanasoma pale wako boarding, wazazi watoto wamalize exam, wameshamaliza exam, watoto waende nyumbani, mwatafutie shule nyingine wasome. Hiyo tu ndio kitu naweza ambia. Msipumbaze na maneno ya kuambiwa ati wamefunga zile madormitory, wataki watoto bado wamefunga. Je, mbona hawajawaambia chanzo ya moto ni nini? Kufunga si solution. Watoto wenye walipotea si solution. Wanaona kama si solution. Wale wenye walichomeka, wazazi wako wao bado wanalia, bado wako na hiyo kidonda. So nyinyi kila siku news ati tu madormitory zijafunguliwa. Hiyo ndio kitu mnataka kupatia hope watu wengine, lakini ule mwenye mtoto wake alikufa hamtaki kuona.
Let's go! Let's go!
Mimi nasema hivi kwa hizi, nasema hivi.
Let's go!
Viongozi wa Nyeri,
Gachagua!
mimi nataka kusema hivi. Hakuna kitu yenye mnakuja kutuambia ati zile dormitory mmefanya nini? Mmezifunga. Ila hata mnaweza tupumbaza, hata kuna watoto labda wanalala huko kwa hiyo shule. Endarasha Academy, msifungue hizo dormitory, zisifunguliwe. Na tena watoto wafanye exam wakiendanga, watoto wakifunga wafunga wakiendanga. Mzazi asifanye nini? Mzazi asijaribu kupeleka pale mtoto. Juu pale wale watoto bado roho zao zijatoka pale, mimi vile naona hivi. Bado watadai tu. Juu moto ya kwanza walikuwa kidogo na wamedai wengi. Na wengi mjue watadai wangapi sasa. Alafu mnatuambia tena watoto mmetengeneza dormitory. Mumeenda mkaziombea. Na siku hizi maombi ya saini ya siku hizi Ya kuvuja madhabahu ni pesa. Angalia tena viongozi wenyu. Na Nyeri ndio iko tu na hii shida tu peke yake. Hakuna mahali kwingine, ni Nyeri tu. Mimi narudia tu hapo kwa kusema wafunge shule, wafunge wasifungue. Bado wazazi wale watoto walichomeka bado wanalia mpaka wa leo. Na hawajaiambiwa chanzo ya moto. Alafu unapata kuna mtu anaitwanga DCI. Yeye anafanyanga investigation. Lakini saa hii akiona tu mimi naongea hapa saa hii, kitu ya kwanza nitatumiwa Probox. Unatumiwa Probox, unapelekwa Muthaiga. Lakini maneno kama hii ya moto ya Endarasha unapata anaweza fanya hata wania na hiyo kesi ifungwe hivyo. Lakini ule mtu mwenye anaongea, ameongea kuhusu vitu za ujinga, vitu zenye zinaendelea Kenya hii, ndiye anaweza tafutwa mpaka ashikwe. Hiyo ndiye anafanya investigation ya haraka sana. Mimi nataka kuambia hivi wazazi, wale kama kulikuwa na DCI mwenye alisimamia hiyo, ama kuna hata Kindiki mwenyewe alikuwa pale. Lakini hata Kindiki mwenyewe hakuja kuongea kusema chanzo ya moto ilikuwa ni nini. Yeye akili yake ilikuwa tu hapo ndio akwe debut. Lakini mimi nataka kusema hivi, Endarasha Academy, wazazi wa Endarasha Academy, kama mtapeleka watoto wenu huko, pia nyinyi tutajua kuna mzazi hapo mwenye ako kwa Illuminati, wenye wanamwaga damu na wanatumia watoto wao. So wale watoto wenye wako huko, watoto kama wamemaliza exam wafunge waende wakiendanga. Hiyo ndio kitu naweza saidia tu kwa ule mzazi mwenye ako na akili. Ni kama wewe hauna akili, uko na akili ya umbwa, wewe peleka mtoto wako huko. Sasa ule mzazi mwenye ako na akili ndio ule mwenye mtoto wake alichomeka. Huyo ndio mwenye ako na akili na amefunguka. Lakini ukipata ule mwenye anafurahia mtoto wake arudi huko, my friend, angalia huyo mtu vizuri. Msome akili yake vizuri. Hao ni wale watu pia wanachangia. Ni watu wenye wanachangia. So mimi naambia tu wazazi wale wenye unajua wako na akili timamu. Mimi naongea sasa na wale wazazi wenye wako na akili timamu. Mimi siongei na wale wazazi wenye wanapoteza network kama line ya Airtel. Mimi nataka kuongea na ule mzazi mwenye anajipata vizuri. Kama unajua mtoto wako amemaliza, amefanyia pale class 8 na mtoto pale amefanya exam pale, usimnini, aenda akiendanga. Na ni hivyo ndio nimemaliza.